Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wapenzi wafuatiliaji wa simulizi tamu na za kusisimua. Basi huu ni wakati mwingine tena tunakutana katika episodi ya tatu ya simulizi inayoitwa Mama wa Kambo ni Mchawi. Kabisa, kabla hatujasonga mbele na sehemu ya tatu ya simulizi inayoitwa Mama wa Kambo ni Mchawi, nitoe taarifa tu ya kwamba katika kipindi kirefu nimekuwa safarini katika harakati zangu mbalimbali za kidini na za kazi vile vile, lakini ninachomshukuru Mwenyezi Mungu ni kuwa tayari nimekwisha rejea. Nipo sasa katika mji wa Dar es Salaam na niko ofisini kwangu Magomeni Mwembe Chai, mtaa wa Kapela. Hivi basi kwa wale wote ambao walikuwa wananihitaji mimi wakiwa ndani ya jiji la Dar es Salaam ama mahitaji ya chochote kile katika dawa zangu za Annabati, basi vile vile mnaweza mkaniona ofisini au kuwasiliana na mimi. Lakini pia taarifa nyingine ambayo ninapenda kuitoa ni kwamba product za Annabati, sasa kuna mafuta ya Annabati ambayo ni kazi yake ni kupambana na athari za mashaitani, majini pamoja na uchawi. Lakini pia kwa kuzingatia kwamba watu wengi wamekuwa na mashaitani wa kijini walio wakaidi na nyumba nyingi pia haziko salama, tumeandalia sasa fusho la Annabati. Ili ni fusho maalum la Annabati ambalo sasa utalitumia kwa kuweza kuchoma na kujifusha katika nyumba yako, lakini pia kuchoma kwa ajili ya kufusha katika nyumba yako, kufukuza viumbe wabaya na viumbe wachafu wanaoishi katika nyumba yako. Ili ni fusho la Annabati, pia gharama zake ni shilingi 20,000 kama kawaida. Lakini vile vile zipo dawa za kula ya Annabati ama Khaizarani kwa jina lingine, ambayo hii pia ni kwa ajili ya kusambaratisha kila kitu kibaya kilichoko katika tumbo. Pia ipo ya Annabati na ipo sabuni ya Annabati ambayo yenyewe ni kwa ajili ya kukogea. Product zote hizo unapozihitaji, basi kumbuka utazipata ofisi za Al Hudhud Natural Therapy Center zilizoko Magomeni Mwembe Chai, mtaa wa Kapela, au unaweza kuwasiliana na mimi mwenyewe kwa nambari yangu ya simu ambayo pia ipo WhatsApp ni 0657 990 471. Kwa wale wakazi wa Zanzibar, Zanzibar Unguja pale Kinuni yupo mtu anamuita Ismaili. Ismaili unaweza kumpata kwa nambari za simu ya Zantel ambayo ni Zantel ya 0776 24 75 83. Lakini pia kwa wakazi wa Dodoma na viunga vyake mnaweza kuwasiliana na Abu Shakir. Abu Shakir anapatikana pale barabara ya 9 mbele ya msikiti wa Masjid An-Nur. Basi yuko pale nje bwana Abu Shakir. Unaweza kumpigia simu bwana Abu Shakir kwa nambari ya simu 0655 15 62 94. Abu Shakiri atakupatia mafuta ya Annabati, atakupatia na fusho la Annabati. Kumbuka gharama ni shilingi 20,000, usizidishiwe bei mahala popote pale. Leo ni siku nyingine tena katika masiku ambayo tunakwenda kupata burudani zitokamanazo na simulizi mbalimbali, simulizi ambazo zina mafunzo mbalimbali katika maisha. Nikukumbushe kwamba simulizi hizi zimetokana na stori za kweli kabisa, lakini vimeunganisha baadhi ya vitu kutia mambo ya kitaaluma, ili mradi upate mafunzo mbalimbali kutokamana na simulizi hizi. Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi inayoitwa Mama wa Kambo ni Mchawi. Tukumbushane kidogo mahala ambapo tulipoishia, na niseme ndugu zangu ya kwamba ukiona matangazo haya ujue ya kuwa ndio wadhamini wa vipindi na ndio yanayosababisha simulizi zikapata kukurukia. Ingawa baadhi ya watu hawapendi kusikia matangazo haya, wanapenda zianze tu simulizi, lakini mkumbuke ya kwamba hawa ndio wadhamini wanaosababisha basi simulizi zikapata kukufikia MB pamoja na vitu vingine mbalimbali. Basi tuangalie sehemu ilipoishia wiki iliyopita. Ilikuwa ni majira ya saa 8:30 wakiwa angani kurejea nyumbani na kutembea mitaani kuwalisha watu nyama za kichawi. Nyamadena akamuuliza mama yake, "Mama, Samira anayetakiwa ni yule wa nyumbani?" Mama yake akamjibu, "Ndiyo, anahitajika haraka huku, anatakiwa akutanishwe na mama yake mzazi, tena ni kwa kazi maalum." Nyamadena baada ya kusikia maneno yale akashtuka na kumgeukia mama yake, kisha akauliza, "He, mama, kwa hiyo mama mdogo, yani mama yake na Samira yupo?" Akajibu, "Nyamaza kimya, Nyamadena akasema, kwa hilo naweza kunyamaza mama, ila sitoruhusu Samira mkamchukua. Wakati Nyamadena akiyazungumza maneno hayo, mara ikasikika sauti nyuma yao, Nyamadena we, ogoha nyantuni. Baada ya maneno yale yaliwafanya wote wakanyamaza. Huu ulikuwa ni mwisho wa sehemu ya pili ya simulizi inayoitwa Mama wa Kambo ni Mchawi. Tunasonga mbele na sehemu inayofuata ambayo ni sehemu ya tatu ya Mama wa Kambo ni Mchawi. Sauti hiyo ilikuwa ya moja kati ya viongozi wakubwa wa kichawi, viongozi ambao walikuwa pamoja nao katika msafara tangu kule walikotoka. Mama yake na Nyamadena akaijibu sauti ile, yani kumjibu yule kiongozi aliyeuliza swali ambalo mama yake na Nyamadena alijua anaulizwa kitu gani. Nyantundiwe muleke gurugile mwagunakwe. Baada ya maneno hayo ambayo kiongozi yule aliyafahamu wazi alikuwa akimaanisha kitu gani, basi akanyamaza. Kweli baada ya muda walifika nyumbani, mtaa ulioitwa Minang'ana. Wakasimama kati ya moja ya miti mikubwa kabisa iliyopo katika kijiji hicho. Wakasimama na kuanza kuagana, kila mmoja akaondoka akienda kwake. Nyamadena na mama yake wakaanza kwenda nyumbani kwao. Muda kidogo wakakumbuka ya kuwa walikuwa na vifurushi vya nyama za kichawi, na zilikuwa ni nyama ambazo walipewa maagizo waweze kuwalisha watu wa mitaani kwao. Ikabidi wageuze kuzielekea nyumba chache zilizoko maeneo hayo. Maeneo hayo hayakujengeka sana, kulikuwa na nyumba chache tu, hazikuzidi hata nyumba 7. Wakaanza kazi, walianza kugawana nyumba na kila mmoja alikwenda katika nyumba. Haikuchukua hata dakika 10 kuhakikisha ya kuwa wamekwisha pitia nyumba kadhaa. Hatimaye dakika 15 baadaye walikuwa wamemaliza nyumba nyingi sana. Katika zile nyumba ambazo hazikuzidi 7, takriban nyumba 6 walikwisha tembea na kuwalisha watu nyama za kichawi. Na hivi ndivyo ambavyo wachawi huja kutulisha katika majumba yetu nyama hizo za kichawi na kuharibu fahamu za watoto pamoja na waishio katika nyumba hiyo. Walimaliza nyumba zote za karibu, lakini ilibaki nyumba moja ambapo hapo walikutana wote wawili, yani Nyamadena na mama yake. Katika nyumba hiyo wakiwa nje, katika pembe mojawapo ya pembe za nyumba hiyo, waliamua kwa kuanza harakati za kujipaka dawa tena, huku Nyamadena akiwa ndio anaufungua mlango, lakini alikuwa akiufungua mlango kwa staili ya kichawi, na mama yake alikuwa nyuma yake. Alikuwa mfano wa bodyguard anayeangalia usalama, ijapokuwa walikuwa na usalama. Lakini dakika chache ulitokea mwanga na kufanya ukuta kufunguka mithili ya geti la umeme. Baada ya geti hilo kufunguka, wakaingia ndani hadi sebleni. Mama akamwambia Nyamadena, hakikisha dawa zetu zipo salama. Dawa hizo uhakikishe wewe mwenyewe kwamba ziko salama. Hazikuwa zile walizokuwa nazo, bali waliziweka hapo muda. Nyamadena akamwaga aina fulani ya dawa karibu na mlango, ikatoka ishara ya funza. Akafurahi na kumjibu mama yake kwa ishara ya kuwa dawa zao ziko salama. Ni hivi ndugu yangu, mchawi hupata shida kuingia katika nyumba za watu kwa mara ya kwanza, na hii ni kwa sababu huwa hawajui watu wa nyumba hiyo wana uimara kwa kiasi gani. Lakini wanapofanikiwa kuingia, pia huwa hawatoki katika nyumba yoyote ile watakayoingia wachawi mpaka wahakikishe wamefanya vitu vitatu. Kitu cha kwanza kabisa, huhakikisha wanaua nguvu ya dawa yoyote ambayo ipo kwenye hiyo nyumba kwa lengo la tiba au lengo la kinga.
Yaani, kama katika nyumba yako ulishaweka kinga fulani au dawa fulani kwa ajili ya kinga ya nyumba yako, basi wao wakishafanikiwa kuingia lazima wakahakikishe ya kuwa wanaua nguvu ya hizo dawa ambazo mmeziweka katika nyumba yenu. Baada ya kufanya jambo hilo la kwanza, mchawi hatotoka katika nyumba yako isipokuwa atafanya jambo la pili, na jambo lenyewe ni kuhakikisha wanachanja wakazi wa nyumba hiyo chale za kichawi, ili iwe ni kama alama popote watakapoenda wajue, na lolote watakalofanya wajue, na kama ni matibabu wayazuie au kuharibu haraka. Na chale hizo zinasababisha nuksi za kuchukiwa na watu, kugombana na watu, kutoaminiwa na watu na kudharauliwa. Na ndio kuna muda mtu anaweza kulala kisha akaamka asubuhi akiwa amechanjwa baadhi ya chale. Hii ni wachawi wanakuwa wamefanya vile, lakini ni alama maalumu ambayo itamfanya popote utakapokwenda wewe wachawi wanafahamu. Na ndio maana inaweza kutokea ukaumwa mahala fulani, hata unapokwenda kutibiwa mahala popote pale matibabu hayafani. Kwa nini? Kwa sababu kwanza wachawi wanaziua nguvu dawa nyumbani mwako, lakini pili wamekuwekea alama ni zaidi ya CCTV kamera ambayo inawajulisha wao wapi umekwenda kama upo katika prosesi za kutafuta matibabu. Ijapokuwa zipo njia sahihi za kuweza kufanikisha kuweza kukuondolea hizi chale za kichawi kupitia mafuta ya annabati pamoja na dawa zingine mbalimbali. Lakini hivi ndivyo ambavyo huweza kufanya wachawi. Jambo la pili, hilo ni jambo la pili ambapo mchawi hulifanya tu anapoingia katika nyumba yako kwa ile mara ya kwanza. Lakini jambo la tatu ambalo mchawi ulifanya anapoingia katika nyumba yako ni kuhakikisha wanaweka madawa yatakayowapa urahisi wao kuingia bila kizuizi muda wowote wanapokuja kufanya uchawi wao humo ndani. Na ndio maana inakuwa mchawi akishaweza kuingia katika nyumba kwa mara ya kwanza na ya pili, inakuwa vigumu sana kumzuia, kwa sababu anakuwa kashajiimarisha, kashaondosha ulinzi ulioko katika nyumba yako na kaweka ulinzi wake yeye. Hivyo basi anachokuja anakuja kama nyumbani kwake. Hivyo ndivyo ambavyo inavyokuwa, na hivyo ndivyo ambavyo Nyamadena aliambiwa atizame dawa alizokuwa ameziweka katika nyumba hiyo, ambayo katika hiyo nyumba alimokuwamo Nyamadena, basi dawa zilizowekwa katika kizingiti cha mlango. Hivyo Nyamadena alichokifanya ni kumwaga dawa, ikatoka ishara ya funza kuashiria ya kwamba zipo dawa zao ziko salama, hakuna kizuizi chochote. Tunasonga na hadithi yetu. Baada ya Nyamadena kuhakikisha dawa zao walizoziweka zipo salama, wakaingia chumba cha kwanza. Na katika chumba hicho cha kwanza palikuwa na watu wawili walikuwa wamelala. Watu hao walionekana wazi kuwa ni mke na mume. Hawakuwashangaa kwa sababu Nyamadena na mama yake ilionekana ya kuwa ni desturi yao, haipiti siku huwa wanakuja katika nyumba hiyo. Watu hao mke na mume walikuwa wamelala. Nyamadena akawafanyia baadhi ya madawa kwa juu ya kila mmoja na kisha kumsogezea nyama za kichawi mdomoni. Alichokuwa anakifanya ni kukaa katika kiuno cha mmoja katika watu wale, kisha anachukua nyama ile ya kichawi anaisogeza katika pua. Akiisogeza ile harufu ikipita katika pua ya mtu yule, basi kwa kuwa kashafanyiwa madawa, basi yule mtu atakachokifanya ni kutanua mdomo wake na kuila ile nyama. Yule mtu akaufungua mdomo wake bila kujijua na kulishwa ile nyama. Kadhalika wakafanya hivyo hata kwa mwingine ambaye walianza kwa mwanamume na pia wakafanya kwa mwanamke. Walihakikisha wanawalisha nyama za kichawi na kuwafanyia wanachokitaka, ikiwa ni pamoja na kuwageuza geuza. Walipomaliza, mama alipanda kitandani na kukaa juu ya kiuno cha kila mmoja na kuwakandamiza mithili ya mtu anayefanya mazoezi, ili mradi tu akiamka asubuhi wajikute ni wachovu na miili inauma sana. Walipojiridhisha wakaenda chumba cha watoto, na hapo palikuwa na watoto watatu. Wakaanza kumlisha wa kwanza nyama zile za kichawi kama walivyofanya kwa baba na mama, na hatimaye wa pili pia na yeye akalishwa nyama zile za kichawi.
Watoto wale ambao kila mmoja alikuwa amelala kwa staili yake na walikuwa ni watoto wa kike, walionekana kuwa wamelala. Ungeliweza hata kumnyanyua mmoja na kukimbia naye riadha hasa hata kwa dakika 30 na ukarejea naye bila yeye kushtuka nini kilichokuwa kikiendelea. Walifanya hivyo na hata kwa wapili kama walivyofanya kwa wa kwanza. Lakini tazama, walipotaka kumfanyia watatu, yule alikuwa ni Failuna. Failuna yani yule binti aliyekuwa nao katika kikao walikotoka, alisharudishwa. Mama alipotaka kumlisha Nyamadena akamkataza na kumwambia atakufa, tulikuwa naye kule na alikula sana. Kweli mama alimwelewa binti yake. Wakafanya haraka na kutoka na hatimaye kurudi nyumbani, na hiyo ilikuwa ni majira ya saa 10 kasorobo. Wakati wanarudi nyumbani kwao, palisikika kwa mbali kelele za mbwa na hata kuku vile vile waliokuwa wakiwika, hasa majogoo, ishara ya kwamba panaanza kukucha. Wakaingia ndani. Mama kabla ya kuingia ndani alimwambia mwanaye, yani Nyamadena, Nyamadena, hakikisha unamlisha Samira hichi kilichobakia. Nyamadena akaitikia sawa mama, na kisha mama akaingia ndani mpaka chumbani kwake anapolala. Nyamadena na yeye akaanza hatua za kuelekea eneo la jikoni, mahala ambapo alipokuwa akilala Samira. Lakini kichwani mwake akiwa anawaza, ni kweli kabisa Nyamadena aliyafanya yale, lakini hakupenda kabisa kumfanyia ubaya ndugu yake ambaye ni Samira. Nyamadena akiwa anaelekea katika chumba alichokuwa akilala Samira, kabla ya kufika alikumbuka ya kwamba Samira alilala katika chumba chake usiku uliopita. Hivyo baada ya kukumbuka hayo, aliamua kuondoka na kuelekea moja kwa moja katika chumba chake alichokuwa akilala. Alipofika katika chumba chake, alimkuta Samira bado amelala fofofo. Amelala kabisa usingizi usio wa kushtuliwa. Wakati anajiuliza ni kwa nini amelala vile, alikumbuka usiku alipokuja kuchukuliwa na wale wachawi, basi walimwekea Samira baadhi ya dawa ili mradi alale na asishituke. Akakumbuka hayo. Nyamadena akakaa pembeni ya kitanda alicholala Samira. Kilikuwa ni kitanda cha kamba. Na hapo Nyamadena alikaa akaanza kufikiri na kuwaza kwa kina. Je, ni kweli amfanyie ndugu yake mdogo wake anayempenda kwa kumlisha nyama za kichawi? Nyamadena alikaa na kufikiri kwa dakika chache kabla ya kupata jawabu. Alichukua nyama zile na alianza kuzifakamia yeye mwenyewe zile zilizokuwa zimebakia, bila kujali ya kwamba alipewa amri na mama yake amlishe Samira. Alianza kuzila zile nyama za kichawi na kuzifakamia kwa kasi kubwa mno. Ngoja nikwambie ndugu yangu, nyama za kichawi wanazokula wachawi wao huona ni nyama tamu na zenye ladha nzuri sana, ijapokuwa wewe unaweza ukahisi kinyaa na ukiwa mtu wa kawaida usiyekuwa mchawi huwezi ukazila kabisa, lakini wachawi huzifakamia na kuzila. Na ndiyo maana mchawi siku zote anakuwa na roho ngumu. Miongoni mwa vigezo vya kuingia katika uchawi ili kuthibitisha roho ngumu, basi miongoni mwa masharti ambayo hupewa ni kuwaua ndugu zao wanaowapenda kisha na kuwala nyama. Na ndio maana mchawi haogopi kukuletea madhara wala kukuua, kwa sababu alikwisha muua ndugu yake anayempenda kwa moyo wake, lakini aliishinda nafsi yake na kumuua ndugu yake na kisha kumla nyama. Hivyo hashindwi kukufanyia wewe ubaya wowote ule, bila kujali lolote lile litakalotokea. Nafsi hii alikuwa naye tayari Nyamadena na aliirithi kutoka kwa mama yake.
Maana mama yake alihakikisha anatengeneza muhimili imara kabisa wa kumfanya mwanaye kuwa gwiji wa kichawi katika masiku ya usoni. Na Nyamadena alifanikiwa kuwa gwiji wa kichawi ingali alikuwa mdogo. Waliweza kutembea katika nyumba mbalimbali na kuwaletea watu madhara. Hivyo basi, Nyamadena akiwa amekaa katika kitanda, alichukua nyama zile za kichawi na kuzila ili asimlishe ndugu yake Samira ambaye alimwonea huruma. Wakati akizifakamia zile nyama za kichawi, ghafla anakuja kutizama upande wake wa kushoto, anamuona Samira ameamka na anamtizama. Huu ni mwisho wa sehemu ya tatu ya simulizi hii inayoitwa Mama wa Kambo ni Mchawi. Tukutane katika sehemu inayofuata wiki inayokuja. Nikwambie ndugu yangu ya kwamba sasa hivi nimerejea Dar es Salaam, niko ofisini, hivyo kila kitu kitakwenda kwa ratiba zake. Nitaziweka ratiba sawasawa na tutazidi kupata vitu vizuri vinavyokwenda na wakati, na ili mradi tuzidi kufaidika. Lengo letu ni kupata kufundishana, kuelimishana juu ya majanga na mambo ambayo yanatokea katika maisha. Usisahau kusubscribe, usisahau pia kubonyeza alama nyeusi ya kengele. Ukihisi una jambo la kuniambia au unataka kusemezana na mimi, basi nambari yangu ya simu ya Tigo ya WhatsApp ni 0657 990 471. Karibu.